Ripoti kutoka katikati mwa jiji la Nairobi, na hali hapa ni tulivu, hali ni shwari, maduka yamefunguliwa. Hii ikiwa ni siku ya pili wiki hii ambayo kinara wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga ameitisha maandamano kuweza kupinga gharama ya juu ya maisha na pia uongozi wa rais wa sasa Daktari William Samoei Ruto. Itakumbukwa kuwa Daktari William Samoei Ruto, rais wa Kenya, hajakuwa Kenya, amekuwa katika ziara rasmi katika nchi ya Ujerumani na leo hii amewasili nchini na tunatarajia kupata tamko kutoka kwake. Hayo yanajiri siku chache baada ya Muungano wa Mataifa ikiongozwa na Moussa Faki kutoa taarifa ama kutoa wito kwa kinara wa upinzani Raila Odinga na serikali kuweza kufanya mazungumzo kusitisha maandamano yanayoendelea nchini. Maandamano ambayo kwa sasa yameleta maafa ya Wakenya wawili na pia kuleta uharibifu wa mali dhamani nyingi. Siku chache zilizopita tumeweza kumwona gavana wa jimbo la Nairobi akijitokeza na kusema kuwa katika maandamano yaliyofanyika Jumatatu, Nairobi iliweza kupoteza mali zaidi ya milioni 40. Wiki hii pia tumeweza kuona wahuni wakivamia shamba ekari 11,000 inayomilikiwa na rais aliyeondoka Uhuru Kenyatta. Wahuni hao waliweza kuiba kondoo zaidi ya 1,400 na pia kukata miti yaliyokuwa katika shamba hilo. Wahuni pia waliweza kuvamia kampuni la gesi linalomilikiwa na kinara wa upinzani nchini Kenya Spectre East Africa, lakini jeshi la polisi liliwazidi nguvu kabla kuanza kutekeleza uharibifu. Pia tumeona maeneo ya kuabudu yakichomwa katika mtaa wa Kibera. Tuliona kanisa likichomwa na pia msikiti likichomwa. Viongozi wa kanisa wameweza kujitokeza na kusema kuwa wawili hao, kinara wa upinzani Raila Odinga na William Ruto ambaye ni rais wa Kenya, wanapaswa kufanya mazungumzo na kusitisha maandamano hayo. Wao wakisema kuwa kuchomwa kule kwa maeneo ya kuabudu yatachochea uhasama wa kidini. Pia Seneta Christopher Coons ambaye ni seneta wa Delaware kule Marekani yuko nchini na pia ameweza kumrai kiongozi wa upinzani nchini Kenya na serikali kuweza kufanya mazungumzo kusitisha maandamano hayo. Nikiripotia Ayo TV toka jiji kuu la Nairobi, Kenya, jina langu ni Ronald Sang.